Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwembe bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa, na utapata taarifa zetu ndani ya masaa 24. Bwana, kukiwa kuna taarifa nyingi ambazo zinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kutokana na kazi zake za muziki, lakini ukiachana na hilo, nenda nje kidogo na ufuatilie masuala mazima ya kimahusiano yake. Hapo ndipo ambapo unaweza ukagundua Simba amekuwa na mchango mkubwa, lakini pia vile vile mashabiki wake wamekuwa hawapo tayari kuona Simba anadhalilika. Bwana, hilo jambo limekuwa limeonekana kabisa kwamba Simba kuna baadhi ya picha ambazo zimevuja zikimuonesha yeye na bibie Zari the Boss Lady wakiwa wanakula bata la kufa mtu, na kama ambavyo unaona hapo pembeni alikuwepo na meneja wake Sallam SK, na hapo inaonekana kabisa kwamba si nchini Tanzania. Wawili hao inasemekana kabisa kwamba walikuwa wamekwisha kukubaliana na kila kitu kilikwenda kama ambavyo wao unaweza ukaona kabisa Simba hajawahi kuwa na kazi au kufanya kitu ambacho kikashindwa kufanikiwa. Hapo walikuwa katika moja ya mtoko wao ambao walikuwa wanakula bata la kufa mtu, na mimi naweza nikasema kwamba leo hii tukasema kabisa moja kwa moja si vyema tukaacha kukuletea taarifa kama hii, mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, pia vile vile mwanafamilia wa Matukio Online TV ambaye umekwisha subscribe channel hii, kutokana na hali ambavyo tunatambua kabisa mara kadhaa mmekuwa mkicomment kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano ya Simba na bibie Zari the Boss Lady na kusema kwamba wawili hao wanapaswa kurudiana kwa sababu kazi ambayo walikuwa wakiifanya, tunatambua kabisa kwamba mchango wa Zari katika harakati za mtu mzima Diamond Platnumz zilikuwa ni zinaleta mafao makubwa au zilikuwa zina faida kubwa zaidi. Na kukumbusha tu kwamba moja ya ngoma ambayo aliwahi kutoa Diamond Platnumz ambayo ndani yake alikuwemo bibie Zari the Boss Lady, ilikuwa inakwenda kwa jina la Je Utanipenda. Ilikuwa ni bonge moja la track, na hivyo basi naweza nikasema kwamba Zari alikuwa hana kitu cha kupoteza katika maisha ya sasa. Tunatambua kabisa kwamba Zari tayari ana kila kitu ambacho mtu anatamani kuwa nacho, lakini pia vile vile baadhi ya wanaume wamekuwa wakicomment na kusema kwamba Zari ni mwanamke ambaye kila mmoja anatamani kuwa naye katika maisha yake, kwa sababu Zari kwa sasa kitu pekee ambacho anafikiria yeye ni kuweza kuona ni kwa namna gani anaweza kupata mafanikio. Ndio maana kila siku kukicha, usiku na mchana, Zari anaendelea kupambana ili kuweza kuona anaongeza kipato chake. Tumekuwa tukiona kwamba Zari anaendelea kusaini deals kubwa. Hiyo ndio kitu kikubwa ambacho Zari anaendelea kuonekana ni mwanamke wa tofauti zaidi. Lakini pia vile vile kutokana na jambo ambalo la mtu mzima Diamond Platnumz, unaweza ukafuatilia harakati zake za muziki kipindi yupo na Zari, ilikuwa akiweza kuchukua tuzo mbalimbali tena za kimataifa, lakini kwa baada ya muda mfupi wa Diamond Platnumz kuweza kuachana na bibie Zari the Boss Lady, hilo jambo lilikuja kuonekana kama ni gumu zaidi. Wengi walikuwa wakijiuliza imekuwaje Simba hajaweza kuchukua tuzo za kimataifa kwa muda mrefu kiasi hiki, lakini inasemekana kwamba harakati pia za Zari kuweza kuwa naye Diamond Platnumz pia vile vile kumshawishi kuweza kufanya kazi nzuri zenye ubora zaidi, hilo lilikuwa ni jambo ambalo kiukweli ambalo aliweza kulikamilisha Zari kwa uzuri pia vile vile kwa hali ya juu zaidi. Lakini mimi naweza nikasema kwamba wawili hao siri zao zinaendelea kuvuja siku hadi siku, licha ya kwamba wao wenyewe wawili waliamua kujiwekea siri zao private zaidi, lakini watu wa kunyapia nyapia wanaendelea kuzinyapia na wanaendelea kupata zile ambazo zipo chini ya carpet zaidi, kwamba kwa sasa wameweza kurudiana. Wengi wao wanaamini kwamba Diamond Platnumz na Zari wamerudiana kwa kisa kikubwa kwamba watoto ndicho kitu pekee ambacho kimeweza kuwarudisha karibu watu hao wawili. Lakini pia vile vile naweza nikasema kwamba mtu mkubwa Babu Tale ambaye aliwahi kufunga safari na kuelekea mpaka nchini Afrika ya Kusini ni mmoja wa watu ambao wanapaswa kupongezwa kwa kile ambacho aliweza kukifanya, kwa sababu alikwenda kwa ajili ya kurudisha penzi la kijana wake ambaye anaamini kabisa kwamba moja ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anawakwaza ni kuto kuoa. Hilo ndilo jambo ambalo aliweza kulifungukia kwamba harakati nyingine za kazi wanachukulia kama changamoto, lakini Simba kushindwa kumiliki mke ndilo jambo ambalo limekuwa likiwakwaza zaidi. Lakini baada ya Babu Tale kurudi kulikuwa na ukimya kidogo, lakini wengi wakiamini kabisa kwamba Babu Tale plani zake zilifeli, lakini raha sha kumbe ni mambo ambayo walikuwa wamekwisha kumaliza
Na moja ya mikakati yao ni kwamba wasiweze kuweka kila kitu hadharani, kwa sababu leo hii tunavyozungumzia WCB Wasafi crew nzima, kila jambo ambalo wamekuwa wakilifanya basi siri zake au kitu hicho lazima kitapostiwa, lakini hili jambo la kifamilia zaidi waliamua kuliweka private, na hivyo basi kwa sasa tunaendelea kuona moja ya vitu vikubwa zaidi ambavyo amevifanya Diamond Platnumz kuweza kurudiana na familia yake ambayo yupo huko nchini Afrika ya Kusini, kutoa mahitaji kila kitu. Hivi juzi kati tumeona ametoka kununua gari, lakini jambo kubwa pia vile vile Zari kuweza kuahidi kwamba atakuja nchini Tanzania pamoja na familia nzima kwa ajili ya kuja kuiona familia iliyopo huku nchini Tanzania. Nini maoni yako? Usisite kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado hujasubscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakumetisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.